Naam, mtazamaji wa TriGen Media, hayawi hayawi yamekuwa hapa hapa. Nilikuahidi kwamba ahadi ni deni. Baada ya kuanzisha ile segment inayohusu masuala ya biashara, tukaangalia biashara ndogo ndogo na mwishoni tukaangalia biashara 10 unazoweza kuzifanya kwa mtaji mdogo kabisa. Huyo ilikuwa ni mimi kutokana na kusoma, kufuatilia taarifa mbalimbali, lakini leo upele umepata mkunaji. Hapa studio ninaye CPA Ibrahim Mshindo. Yeye amebobea, ametana baharia katika eneo hilo la masuala ya kifedha huko, ambapo nikiangalia hapa yeye ni mbobevu katika sayansi ya fedha, na si sayansi ya fedha tu, lakini uchumi na fedha. Karibu sana CPA Ibrahim Mshindo.
Asante sana. Asante sana Bwana Mubarak.
Naam, hapa TriGen Media tumeanza tuweze kuelimisha umma kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu fedha. Kwa hiyo katika somo ambalo tunalianza sasa, umeniahidi hapo mambo mengi sana ambayo mtazamaji na mfuatiliaji wa TriGen Media hutajuta, hizo MB zako hutajuta kufuatilia kile ambacho tumekianzisha hapa. Karibu sana. Sasa somo ambalo tutaanza ni masuala ya kuangalia wazo hadi biashara. Unajua kila mtu, hata mimi ukiniuliza hapa na wazo la biashara, lakini hilo wazo je, ni wazo ambalo lina contain water, linaeleweka ama najiongelesha ongelesha tu? Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji wa TriGen Media, CPA Ibrahim Mshindo ndio maana yupo hapa. Yeye mwenzetu katika eneo hilo ana maarifa mengi sana. Sasa moja kwa moja tukianza, kwanza ukiwasalimu watazamaji wako ambao wataona sura mpya, CPA ametoka wapi, na kisha tuweze kwenda kuona kabisa wazo hadi biashara ni kitu gani. Salimiana nao kwanza. Naam.
Asante sana Bwana Mubali.
Naam.
Kwanza nianze kwa kupongeza wewe binafsi pamoja na taasisi yako ya TriGen kwa kuja na wazo hili la wazo la kibunifu la kutumia mbinu za kisasa kufikisha ujumbe wa jambo fulani kwa hadhira.
Ndio. Naam, asante sana.
Ni jambo la kimsingi sana.
Naam, naam.
Kwa sababu hicho ndio ambacho tunachokitaka na ndio kinachotakiwa. Tumesema leo tutazungumzia swala hilo la wazo kwa biashara. Umuhimu wa hili jambo ni kwamba kidunia, katika nadharia ya sayansi ya fedha, fedha huwaga zipo tu.
Ndio. Fedha zipo tu.
Fedha huwa ni zipo tu na hazijawahi kukosekana.
Okay.
Ambacho huwa kinakosekana ni mawazo ya kuzichukua zile fedha. Mfumo wa fedha wa dunia unakuwa una maeneo mawili. Eneo moja ziko fedha, upande wa pili matumizi ya watumiaji wa zile fedha.
Fedha upande huu, huko matumizi.
Sasa kazi ya mfumo wa uchumi katika nadharia ya kifedha ni kuhamisha hizi fedha kutoka zilizoko kuzipeleka kwenye uhitaji.
Naam.
Sasa kwenye uhitaji ndio kuna mawazo.
Ndio.
Yanatakiwa mawazo yako huko. Taasisi mbili kubwa ambazo ziko kwenye mahitaji mara nyingi huwa ni serikali na wafanyabiashara wa ngazi zote.
Ndio.
Sasa kwa kuanzia hii program tutakwenda huko mbeleni, tutakwenda kuyazungumza mengi sana.
Naam.
Kwa kuanzia hii program tutaanza na hii sekta ya wafanyabiashara wadogo, na hasa wadogo kabisa, kwa sababu hao ndio wengi, na jambo lote lililo lina msingi lazima lio linakwenda kugusa hawa
Naam. Kabisa. Lugha ya mtaani wanasema wale tunaojitafuta.
wanaojitafuta hao. Kwa unakuta sisi kama nchi tumekuwa tuna sera na program nyingi nyingi ambazo zinakwenda kulenga kuwagusa hawa watu, lakini bado tumebakia kuwa ni changamoto, tunashindwa kuweza kuwafikisha pale ambapo tunataka wafike.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba moja katika matunda ya kipindi chetu itakuwa kwenye kwenda kusaidia hili eneo, kwamba ni namna gani hawa watu wa chini kabisa, kina mama mboga, kina mama ntilie, ni namna gani tukianzia hapo tunakwenda juu kidogo mpaka kufikia wale ambao ni wakubwa kabisa ambao kibiashara, kwa sababu hata biashara kubwa kama ambavyo tutaona katika kipindi chetu cha leo, hata katika biashara kubwa ambazo tunaziona leo zilianza kama ni biashara ndogo kabisa, lakini mahali pa kuanzia
Naam. Kabisa kibiashara. Naam. Ya, huwa kuna busara watu wanasema hata mbuyu siuone mkubwa, ulianza kama mchicha.
hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa ili kuondoa hii isionekane kama ni nadharia tu, tutaona mifano miwili mitatu ya biashara ambazo zilianza kuwa kama ndogo na hivyo. Umuhimu wa hili jambo ni kwamba uchumi wote uliokuwa mkubwa Ni ule ambao ulijielekeza kuja na mbinu ambazo ziliwezesha hawa watu wa chini kabisa waweze kuweza kufanya shughuli zao za kibiashara kuanzia chini kabisa.
Naam.
Kwa kufanya hivyo tunaondoa tatizo la ajira. Kwa kufanya hivyo tunaongeza kiwango cha maisha, kiwango standard of living tunasema.
Yeah.
Kwa kufanya hivyo tunaongeza ajira kama nilivyo, tunaongeza pia kwa serikali kuweza kupata kodi, kwa sababu tunakwenda kuzalisha mlipa kodi mpya kwa kadri ambavyo tutaweza tukaweza tukaitumia hii nadharia ya sayansi ya fedha kiuhalisia vile ambavyo inatakiwa kuwa.
Mpya.
Kwa hiyo nirudie kukupongeza Bwana Mubali kwa kufikia hili wazo, na nadhani litakwenda kuya kujikita katika dira yetu ya maendeleo ya miaka 50.
Naam. Naam.
Inalenga kuwa na uchumi shindani, uchumi shirikishi. Tunataka kuona Watanzania wote wakimiliki njia zile za kiuchumi au wakishirikishwa katika njia za uchumi.
Njia za uchumi.
Kwa hiyo tukiweza kutumia hili nafikiri inaweza kutusaidia sana.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa utangulizi itoshe kuweza kulisema hilo kwamba lengo la kipindi hiki ni kumsaidia mama mboga, kumsaidia winga wa Kariakoo akaweza kujua kwamba ni namna gani kwenye wazo lake linaweza kuwa biashara.
Naam. Okay. Okay. Aweze kukua.
Kwa hiyo tutakachokiona baada ya hapo, tunaposema wazo tunamaanisha nini?
Naam.
Ndio tunapokwenda.
Sawa, CPA Ibrahim Mshindo, tuje sasa katika hili kwamba kutoka wazo hadi biashara ni mahala ambapo ni safari ndefu, sijui tunaweza kulinganisha kama kilomita ngapi. Wazo lipo hapa mpaka useme sasa Mubali anafanya biashara. Hapo hiyo safari ikoje na dhana nzima ya wazo hadi biashara ni nini hasa?
Tunaposema wazo kuwa biashara, maana yake ni kwamba umeifikiria, umeiona changamoto, ukaigeuza ile changamoto kuwa wazo, kwa maana kwamba nikifanya mambo moja mbili tatu, basi hii changamoto itakuwa, lakini hiyo changamoto yenyewe inajitokeza kwenye kufanya kuwa fursa namna hiyo.
Naam. Naam. Okay.
Sasa kwenye kila panapokuwa na fursa au panapokuwa na changamoto, alafu mtu akaigeuza ile changamoto kuwa fursa kwa kuangalia misingi ya baadhi ya mambo,
Naam. Naam.
ndipo hapo ambapo inapokuja hiyo dhana ya kusema wazo sasa limekwenda kuwa biashara. Kwa mfano, unaweza ukasema umekwenda kwenye eneo ukagundua kwamba kuna changamoto ya maji, huduma ya maji hakuna, na ukawaangalia wale watu wanaweza wakayalipia yale maji,
Naam. Naam.
kama wewe unaweza kuwapelekea hiyo maji.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi huduma ya maji hasa katika maeneo ya mijini imekuwa ni huduma ya kibiashara.
Yeah. Naam.
Nianze nitolee mfano hilo kwa sababu hilo ni moja katika vile vitu ambavyo ni vya kimsingi kabisa vya kila siku.
Yeah. Vya kila siku. Yeah.
Sasa kwenye hilo kwamba umeona hiyo changamoto, sasa unaiendea kwenye kuipangia mpango kwamba sasa hii changamoto naigeuza kuwa fursa na inahama sasa kwa kuwa ni wazo la kibiashara.
Naam.
Sasa ili igeuke kuwa wazo la kibiashara, kuna mambo matatu manne ambayo yanatakiwa yawepo.
Ndio hayo sasa. Tunaingia kwenye siri. Ehe.
Mambo matatu ya nne, la kwanza kabisa, biashara yote kama maana sasa tumeshageuza hii changamoto imekuwa fursa, na hivyo ndio kufanya wazo linageuka kuwa wazo la kibiashara.
Kuwa biashara imekuwa fursa. Naam.
La kwanza kabisa kwa linakuwa ni soko.
Okay.
Soko huwa ndio jambo la kwanza. Huwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na soko.
Okay.
Market niche ambayo kimsingi hiyo ni uhitaji.
Yeah.
Kuna huo uhitaji, tumetoa mfano wa maji kwamba kuna watu kwenye jamii hiyo kuna changamoto wanahitaji watu maji.
Okay.
Sasa wewe unakwenda kuingia wazo la biashara, inaweza kuwa ni kuwaletea maji kutoka sehemu nyingine au kutafuta maji katika vyanzo pale pale vilivyopo.
Naam. Naam. Okay.
Hiyo itategemea sasa na mazingira yale ambayo yanayozungumzia hilo jambo, lakini tayari umejua kwamba hapa soko, kwa sababu watu
Yeah. Na namna ulivyoyageuza yawe soko.
yeah.
Naam.
Kwa hiyo ni uhitaji ule kwamba tayari kuna huo uhitaji, kwa hiyo hili ni soko tayari. Kwa hiyo kuna uwezekano wa hiyo huduma kulipiwa au bidhaa hiyo kununuliwa.
Naam.
Ndo dhana nzima yenyewe ya soko. Sawa sawa, Kwa hiyo hapo unajua, na biashara yote lazima iwe kuna changamoto ambayo inatatua.
Okay. Sawa. Okay.
Kuna utatuzi wa changamoto kwamba hii ni changamoto. Haiwezi kuwa biashara kama ni kama vile unafanya utafiti, unasema utaanza na statement of a problem.
Ah. Yeah, ulidadavue tatizo lenyewe ni lipi hasa?
So tatizo likoje? Kwa hiyo na hii ni hivyo kwamba okay, hapa na Na address changamoto ipi?
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo inaitatua? Uhitaji wa maji.
Sawa, sasa tukisalia hapo hapo, mtazamaji wa TriGen Media, nimekuambia nipo na CPA Ibrahim Mshindo tukijaribu kuangalia hapa mambo unayopaswa kuyazingatia kuanzia wazo hadi kufanya biashara. Ametoa mifano mingi hapa, mfano akatolea mfano wa maji tu kwamba maji unaweza ukaona pale maji kuna shida ya maji, mfano mijini, nafanyaje sasa, ukizingatia kwamba unajua wazungu CPA Mshindo wanasema kwamba ile money is a reward after solving someone's problem, kwamba umeshatatua tatizo sasa unapata ni kama ile hati sasa, hati safi kwamba umeshatatua.
Yeah. Yeah.
Sasa tuangalie sasa katika stage ile ile, maana tupo kwenye stage ile ile ya kwanza, ni mambo gani muhimu CPA Ibrahim Mshindo ya kuweza kuzingatia katika uibuaji wazo na hadi kufikia biashara ambayo unasema ya you handle with care, ushike kama glasi ile isije ikatetereka.
Yeah. Yeah.
Ni mambo gani kwa jicho la kiuchumi?
Ukishakuwa umeweza kulijua hilo kwamba hii ni changamoto, kwa hiyo unakuja na ufumbuzi wake.
Okay.
Jambo muhimu sasa ni kuona, tuchukulie kwa mfano ule ule wa maji.
Naam.
Je, wewe kama wewe una ujuzi nalo hilo jambo?
Yeah.
Na kama huo ujuzi huna, utaweza kuupata wapi? Sasa twende kwenye hilo swala la maji, tujikite hapo ili uelewa uwe mzuri wa
Naam. Uelewa ya ule ule mfano tuanzie hapo kwenye
Umeona kwamba kuwaletea hawa watu maji ni kwamba nitahitaji kuchimba kisima, nipate kisima kirefu, kwa hiyo nitahitaji mtaalamu wa visima.
ndio wa visima. Naam.
Je, hawa wataalamu wapo?
Okay.
Na gharama zao za kufanya hiyo mpaka kisima ikapatikana zinawezekana?
Kiasi gani?
Na haya maji nitakapoyapata, ndio hawa ninaokwenda kuwauzia, kurudi pale juu kwenye soko, hawa watu wanaweza kuweza kuja kuyanunua, kuyalipia ile gharama?
Kwa gharama ile
Maana kama umesema hapo wewe kwamba mara zote unachokipata ni reward ya kile ambacho umekitatua, tatizo ile umelitatua.
ya ambacho umetatua. Naam.
Yes. Sasa hayo yote lazima uweze kuyafikiria.
Okay.
Na ndio tunarudi kwenye ile kusema kwamba haiwezi kuwa biashara, ili wazo haliwezi kuwa biashara mpaka kuna vitu vya kimsingi ambavyo umeviangalia vyote.
Okay.
Sisi tuna kawaida ya kukopi biashara.
Copy and paste, yani una copy hapa unabandika hapa.
Huyu amefungua saluni hapa, basi na wewe utafungua saluni.
Naona
Huyu amefungua grocery hapa, na wewe utafungua
hujui hata bei ya mashine ile ya kunyolea umekurupuka.
Na ndio maana biashara nyingi zikianza huwa zinakufa kwa muda mfupi kwa sababu ya kutokuyaangalia haya ambayo tunayazungumza hii leo. Umeona? Kwa hiyo kipengele hicho kinaendana pia na rasilimali watu na rasilimali fedha.
Okay.
Kwenye kila aina ya wazo lazima ujipime pia kwamba je, una rasilimali watu ambao wanahitaji kuifanya hiyo huduma. Tumepiga hapa mfano wa biashara hiyo ya maji. Sasa tunasema sio huduma tena, biashara, maana imeshakuwa kuwa ni biashara hapa.
Naam. Yeah.
Je, tuna wataalamu wa hayo wa upatikanaji wa maji ardhini? Kama kuna maji yanayotembea, je, tuna wataalamu wa maji tunaita mahydrologist? Tuna wataalamu wa maji yanayotembea, na haya maji yatahitaji pia kuyasafisha.
Naam. Yeah.
Tuna wataalamu wa maji ya kuyasafisha.
Yeah.
Yaani haya yote ili haya maji, ili hii huduma au hii bidhaa sasa imfikie, ende kamfikie mlaji katika ile hali ambayo mlaji anatakiwa.
Naam. Haya.
Kwa hiyo kipengele cha pili hapo inakuwa ni swala hilo kwamba upatikanaji wa rasilimali ambayo itafanya hiyo bidhaa yako iweze kumfikia mlaji, ambalo ndiyo lengo.
Ambapo umesema rasilimali watu, rasilimali fedha, unaona na lile soko, yani unavyotoa huku hizi rasilimali unazitumia, una uhakika wa lile soko unakokwenda kuuza.
Watu rasilimali fedha, na hapo kwenye sawa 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 sawa.
Okay.
Na cha mwisho muhimu kwenye hilo eneo, je, hili wazo sasa, maana tukumbuka bado tunazungumzia swala la wazo kwenda kuwa biashara.
Naam. Yeah.
Ili kuwa biashara, hili wazo lazima liwe endelevu.
Okay.
Sawa sawa. Hayo yote umeyafanya yanamuita kwa yana muendelezo.
Ah, okay.
Turudi kwenye mfano huu wa maji.
Ehe.
Je, hiki chanzo tulichokipata cha maji ya chini ya ardhi au yakiwa ni maji yanayotembea ambayo itakwenda je, hii biashara itakuwa ni endelevu?
Eh.
Na kuwa uendelevu vyote viwili kwamba huko kwenye chanzo, kwa maana kama ni maji ya ardhini, je, haya maji ya ardhini yataendelea kuwepo?
Ndio. Naam. Ndio.
Kama ni maji yanayotembea, je, haya maji ni maji ambayo yanaendelea kuwepo?
Eh.
Na watumiaji wangu wa hii huduma, hakuna jambo lote ambalo litajitokeza likaleta utofauti,
Ndio. Yeah. Okay.
ikaonekana sasa hii solution uliyoileta sio endelevu.
Ndio. Manake baada ya muda mfupi huduma hiyo labda imekwisha.
Yeah. So hilo ni la kimsingi sana. Kwa hiyo mambo hayo manne makubwa tuliyoyazungumza ndio mambo ambayo yanaweza kuifanya wazo likawa biashara.
Yeah.
Turudie kwa kuyasummarize, tumesema moja ni uwepo wa soko.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Pili, lazima ujue unatatua changamoto vipi katika hilo kwenye hicho unachokifikiria.
Sawa. Naam.
Tatu, uwezo wako wewe binafsi unayekwenda kulifanya lile jambo.
Naam.
Biashara ni mtu, hasa inapoanza.
Yeah.
Huko mbeleni tutakwenda kugundua kwamba biashara ikikua kuna muda wanasema watu wa audit wanasema there's a point where you have to let the rat go.
Okay. Sio mtu.
Kuna muda ambao lazima sasa uiachie biashara yenyewe iendelee.
Okay. Biashara itoke mikononi mwako iwe na uangalizi mpana.
Wakati tukiwa offline nilikwambia kwamba wakati najaribu kuwafundisha wafanyabiashara wadogo kwenye kukua, kuna concept nilikuwa nasema maamuzi sasa lazima yahame kutoka chumbani yaende sebuleni, kwa maana ya kwamba katika lugha ya kitaalamu tulikuwa tunasema we move the decision from bedroom to boardroom.
Yeah. No. No. Yeah. Sebule to boardroom.
Sasa hapo biashara sio tena inakuwa ya kwako, lazima waite wataalamu, waite watu wengine wakusaidia mambo ya fedha na hivi, macho yanakuwa yako mengi katika muktadha huo, kwa kadri ambavyo sasa biashara itakuwa inakuwa.
Wataalamu.
Lakini tutafika huko sasa. Kwanza tuanzie hapa, tuko kwenye hali ya mchichi hapa, kwamba je, hii biashara ambayo nataka kwenda kuifanya mimi kama mimi na uwezo kwa upande wa ujuzi mimi mwenyewe, lakini pia na uwezo wa fedha ambazo mimi mwenyewe ninazo kwa kuanzia.
Hapa katikati yeah. Ninazo ya. Yeah.
Iliyokuwa mara nyingi unajikuta mtu anakuwa na hilo wazo ambayo itakuwa ni wish list. Kama hilo wazo lako lenyewe lilivyo, hela yenyewe inategemea mtu mwingine.
Yeah.
Mara nyingi tumekuwa tuna hizo changamoto.
Okay.
Na nimesema hapo mwanzo kwamba sisi kama nchi tumekuwa tuna sera nyingi sana ambazo zinajaribu kulikwamua hili jambo.
Yeah.
Kwa mfano, serikali imeagiza halmashauri ziwe zinatenga 10% ya mapato yake kwa ajili ya vikundi kina mama, vijana na hivyo.
No. No. Ndio.
Ukifuatilia utendaji wa hizo 10% utakutana na hadithi za ajabu sana kwa sababu ya hii changamoto tunayosema hapa, na ndio umuhimu wa hiki kipindi chetu, kutoka wazo kwenda biashara.
Okay. Kwenda biashara.
Tunahitaji tuwe tuna program nyingi na za kutosha to change mindset ya watu wetu kwenye mafikira ya kwamba namna gani tutawaongezea uwezo wa kuwa na mawazo ambayo yanaweza kuwa biashara.
Yeah.
Hapo ndio kwenye the gist of the matter.
Naam, mtazamaji wa TriGen Media, umeona hapo, umenikumbusha CPA Ibrahim Mshindo hapo kwamba kuna wakati inafika wakati ukiwa na mindset ama na wazo hilo ambalo unadhani kwamba kile ulichokipata unaweza ukadhani kama ni zawadi, ukadhani ama ni kitu fulani, hasa katika mikopo midogo ulivyozungumzia 10% hiyo inayopaswa, yani katika mapato ya halmashauri, unajikuta mtu anadhani ile fedha, yani kuna ile kuchanganya mtaji na biashara, rundo liko hivi, pochi yako unakuta unahitaji uwe na pochi mbili, unadhani umebeba faida tu, kumbe umechanganya kuku anaye atamia na mayai yake umechanganya.
Ndio. Ndio.
Sasa tuje makosa ambayo CPA Mshindo ambayo yanafanyika katika stage hii. Hatuhami mtazamaji, tupo hapa hapa kwenye mwanzo wa biashara hadi kuanzisha, yani mwanzo wa wazo la biashara hadi wazo lenyewe la biashara. Ni makosa gani zile frequent mistakes ambazo zinafanyika na sisi wabeba mawazo, na wakati watu nafikiri umebeba wazo la biashara, kumbe umebeba hamasa. Ni mambo gani haya?
Kimsingi vikwazo ambavyo vinajitokeza ni vile vile ambavyo tumeweza kuvieleza.
Naam. Naam.
Cha kwanza ni kwamba unafikiria kuwa na wazo la biashara, lakini kumbe huna utafiti wa kutosha kuhusiana na soko la hiyo biashara yenyewe unataka kuifanya.
Okay.
Hujafanya utafiti wa kina kuona kwamba kweli hichi ni hili wazo langu linauzika, kwa maana kuuzika maana lina huo uhitaji.
Naam.
La pili ni hujaelewa vizuri ni changamoto gani unayekwenda kuishughulikia, ambayo inaendana na swala lile la soko pale juu.
Okay. La soko ya
Hiyo mara nyingi kama hujaweza kulijua kulidadua vizuri changamoto unayokwenda kuifanya, yani ni sawa sawa unatoa mfano, unafikiria wazo hapa, bwana, mimi nitakuwa nachukua nguruwe Mbeya naenda kuuza Pemba.
naam. Ya, hujafikiria soko.
Hujafikiria soko hiyo. Unachukua nguruwe, unakwenda kuchukua nguruwe Mbeya, unapeleka, unakwenda kuwauza
Mfano mzuri sana. Sijui hata kama utafika nao.
Pemba.
Na bahati wafike, maana wanaweza kafika kwa Azam Ferry pale wakawa wameishia hapo. Lakini hiyo ndio changamoto ya kujua hivi ni changamoto ambayo inakwenda.
Mfano hai. Naam. Yeah.
Ulimsikia yule, kuna mheshimiwa mmoja wa baraza la wawakilishi alikuwa anasema mnataka kutuletea sisi kambale huko. Unasema kuna mradi wa kambale Unguja sio Pemba huko.
Wao tuletee kambale.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwamba lazima ujue ili huo uhitaji upo sawa sawa.
Yeah, kweli. Yeah.
Lakini kingine, je, wewe una huo uwezo wa kufanya hilo jambo?
Yeah.
Iliyokuwa mara nyingi tunaingia kwenye biashara bila kupima mwenyewe mwenye wazo lako kama unaweza kulifanya namna hiyo.
Unaweza kubeba hilo wazo.
Na hili linawezekana sana kama pia tutaweza sasa kuweka umakini kwenye program mbalimbali ambazo sisi kama nchi na taasisi mbalimbali ambazo zinatusaidia kwenye kuwajengea uwezo watu wetu wa kuweza namna ya kutafuta masoko, namna ya kuchambua mawazo ya biashara.
Naam.
Na kwa sisi kwa mfano kwa kipindi chetu hiki, moja katika vitu ambavyo tutaendelea kuvizungumza hapo mbeleni ni pamoja na kuona namna gani sasa hizi changamoto za kupunguza uwezekano wa kila anayekuwa na wazo kufikisha kuwa biashara ikawa yanafeli.
Naam. Naam. Naam.
Takwimu zinaonyesha hizi biashara ndogo zinazoanza, katika kila biashara 100 zinazoanza ni asilimia chini ya 5 ndio biashara huwa zinakwenda kwenye hatua nyingine.
Naam. Ni hasara kubwa sana.
Kwa hiyo tunapoteza kama ni mawazo, tunapoteza mawazo mengi sana, lakini in fact huwa yanakuwa sio mawazo. Kitaalamu anasema ilikuwa just a wish list. Ni kitu ambacho kilikuwa kinakuja tu kichwani kwako.
Okay, mtu matamanio tu.
Ilikuwa ni matumaini yanakuja tu kichwani kwako na hivyo, lakini sio kitu ambacho unaweza ukamuuzia. Maana kama wazo likishakuwa wazo kwanza lazima linauzika.
Yeah.
Wataalamu wa mabenki
Na linatekelezeka.
wanasema hilo wazo lazima liwe bankable.
Okay.
A bankable idea.
Okay.
Ambayo hii sasa inajikita kwenye kile tulichosema mwanzo kwamba duniani fedha huwa zipo tu, zinatafuta mawazo.
Yeah. Okay.
Sasa huko upande wa pili wa mawazo ndio huwa kuna changamoto. Tunatakiwa tuwekeze sana huko kwenye watu wa kutengeneza mawazo ili waweze kwenda kuzichukua hizi fedha ambazo muda wote zipo tu, kwa sababu uchumi ukibakia hivyo, ina maana huyu ana hela hazina shughuli, huyu ana wazo hajakutana naye, lakini hili wazo alilokuwa nalo yeye anadhani kama ni wazo, lakini kwa hiyo halijawa wazo la kuwa biashara.
Okay.
Na ndio msingi wa kipindi chetu kwamba wazo lazima liwe biashara, lifike liwe lina sifa ya kuwa biashara.
Iliyo biashara. Namna hiyo, mtazamaji wa TriGen Media, katika kipindi hiki ambacho tunafanya uchambuzi kuliangalia wazo kwenda kuwa biashara. Najua nywele zimekuwasha, kichwa kimekuwasha uliposikia CPA Ibrahim Mshindo akisema fedha huwa zipo, tutasema ziko wapi? Zipo tu kutokana na wazo lenyewe, kama limejiimarisha pale fursa inakuwepo, lakini fedha zinaweza zikazalishwa kutokana na lile wazo kama alivyotueleza hapa, umelizingatia kutoka bedroom kwenda boardroom, manake wazo lako na biashara yako imekuwa. Hapa hapa TriGen Media tutaendelea na mambo mengi sana, na CPA ameniahidi muda wake, kwa hiyo utapata vitu vingi ambavyo ataendelea ama kujifunza. Hata mimi hapa nilikuwa najifunza. Unajua, unapozungumza mawazo nikawa na yahesabu mawazo ambayo na mimi yamewahi kugonga mwamba. Kumbe mengine nilikuwa nafikiri mawazo ya biashara ni hamasa tu.
Umehamasika.
Naam. Na kama unahitaji ufafanuzi zaidi unaweza ukatuandikia maoni yako hapa hapa katika TriGen Online. Kuna sehemu ile ya maoni unaweza ukaandika, lakini pia TikTok tunapatikana, ingia huko TriGen Media unaweza ukatuandikia pia. Lakini kwa wewe ambaye unaweza ukatumia email, kama una swali lako tuandikie tu TriGen Media TZ, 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 trigenmediatz@gmail.com. Naitwa Leonard Mubali ambaye utaendelea kuwa nami hapa, lakini pia tutaendelea kuwa naye sana CPA Ibrahim Mshindo ambaye yeye amebobea katika masuala haya unapozungumza sayansi ya fedha ama uchumi na fedha. Kwa nini tunafundishana ujanja wote huu? Ili mawazo yako hasa katika segment ya kwanza, tuseme ya kwanza tu ya wazo kuwa biashara. Hebu kijifunika blanketi ukawa ndani ya neti, fikiria mawazo uliowahi kuwaza na yakagonga mwamba, ndipo utakapoona umuhimu wa hiki tunachoendelea kujadili hapa. Lakini pia unapunguza kodi ya serikali, lakini pia unapunguza hata watu ambao ungeweza kuwaajiri ungekuwa na wazo zuri.
Mimi ni kushukuru sana CPA Ibrahim Mshindo.
Na mimi nakushukuru sana.
Usiwaache watu hawa, tuendelee kuwaelimisha.
Hapana, hapana, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa na liko katika dira yetu ya 2050.
Naam. Naam.
Moja katika mafikirio mapana kabisa kwa watunga sera ni pamoja na kuona namna gani tunakwamka kutoka hapa tulipo kuweza kwenda mbele.
Naam.
Na sisi kama media nafikiri tuna wajibu wa kutekeleza wajibu wetu kwa kuona namna gani tunaifikisha hii elimu kwa wenzetu, ili kwa sababu kwa kufanya hivyo, alipata kusema siku moja marehemu Mzee Samuel Sitta kwamba hakuna jambo la ajali kama kuwa jirani na mtu ambaye kwa kila siku atakuwa anataka kutegemea wewe.
Naam. Naam. Umeona maneno hayo? Kwa hiyo ana vitu vingi, ana vitu vingi CPA Ibrahim Mshindo, na kama wewe unafuatilia yote haya mazuri yote haya na huja subscribe channel hii, tafadhali tuamini uweze kusubscribe na mwambie mwingine kwamba kuna masomo yanaendelea. Tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili. Asante kwa muda wako na kwaheri.